Mikononi mwangu na gazeti la Zanzibar Leo na mwonekano wake kwa siku hii ya leo ni kama hivi ambavyo mtazamaji ambao unaona katika televisheni yako. Habari kubwa katika gazeti, Corona yaweka njia panda maadhimisho ya May Day. RPC awaonya wasambazaji wa taarifa potofu. Ni taarifa zipi? Nunua nakala gazeti la Zanzibar Leo. Wanaofanya mitihani ya taifa watakiwa kujitayarisha. Lakini pana habari picha ikimwonyesha waziri wa afya Zanzibar Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed akizungumza na waandishi wa habari kuelekea siku ya kifua kikuu duniani inayoadhimishwa leo huko mkoa wa Kusini Unguja. Serikali yataka tahadhari zaidi kuzuia korona. Hizo ndizo habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele katika gazeti la Zanzibar Leo. Ukurasa wa tatu ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini wewe msikilizaji na mtazamaji pia unaweza kutupata matangazo yetu haya katika kipindi hiki cha dondoo kutoka magazetini kupitia YouTube yetu ZBC Zanzibar. Ukurasa wa tano, habari kutoka kisiwani Pemba. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika mwakilishi asaidia ujenzi wa skuli mpya Andikoni. Waumini fuateni misingi ya dini RC. Ni wapi? Nunua nakala gazeti la Zanzibar Leo. Wauguzi waonywa kuacha kuwanyanyasa wajawazito. Lakini pana habari picha ikimwonyesha mwakilishi wa jimbo la Chambani wilaya mkoani Pemba Bahati Hamisi Kombo akimkabidhi msaada wa shilingi milioni 350,000 mwenyekiti wa kamati ya skuli ya maandalizi ya Andikoni Shehia ya Chumbageni wilaya mkoani Omar Hamadi Makame kwa ajili ya kuendeleza mbele ujenzi wa skuli hiyo ya darasa moja, store na ofisi ya walimu, ambapo tayari mwakilishi huyo ameshawakabidhi matofali 200 na saruji. Picha iliyopigwa na Haji Nasor kutoka kisiwani Pemba. Ukurasa wa sita, Zanzibar Leo wameandika habari kutoka mahakamani, arudi uraiani baada ya kusota rumande zaidi ya mwaka mmoja. Ni kwa namna gani amerudi? Kesi imekwisha au labda kuna nini? Nunua nakala ya gazeti la Zanzibar Leo. Kizimbani kuweka gari sehemu hatarishi, aondolewa shitaka kubaka mtoto wa miaka 15. Dereva mwanafunzi kizimbani kushindwa kubandika alama L. Na hii ni madereva wengi ambao wanajifundisha, inakuwa ni shida kubandika ile alama L, lakini ile ni tahadhari kujua yule ambaye labda yuko mbele yako nyuma yako ajue kama huyu ni mwanafunzi. Sauda Abdallah, mimi nimekamilisha habari za kitaifa katika gazeti la Zanzibar Leo.
Asante sana Hadija Hassan kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Salamu alaikum na habari za asubuhi, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Lakini kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu, nikiwa na gazeti la Habari Leo la Afrika Mashariki, nikiwa na gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, gazeti la Mwananchi. Haya ni magazeti yetu ya kila siku ambayo yanatufikia. Lakini moja kwa moja, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, nikukumbushe pia tunapatikana katika channel yetu ya ZBC Zanzibar katika channel ya YouTube. Moja kwa moja nianze kuangaza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele kuna habari kubwa ambayo inasema kuwa Majaliwa aunda kamati tatu kukabili korona, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini Kenya yajipanga kutumia bandari za Tanzania, hiyo ni habari nyingine ukurasa wa tatu. Daftari la wapiga kura hadharani mwezi April, habari hiyo pia ikipatikana ukurasa wa pili. Ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tanzania Jinia yaanza kutenga wanaoingia nchini, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini habari kwa njia ya picha ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo anasema kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika kikao cha mawaziri na makatibu wakuu cha kujadili hali ya mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini Dodoma jana. Katikati ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu na katibu mkuu wizara hiyo Dr. Zainab Chaula. Habari kwa njia ya picha pia hiyo inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, leo likiwa gazeti la Afrika Mashariki. Nikiachana na habari hiyo moja kwa moja, mpenzi msikilizaji, tunaambiwa tujikinge na virusi vya korona. Vaa barakoa, nawa mikono, usiguse macho, pua na mdomo.
Usisalimiane kwa mikono, epuka safari zisizo za lazima na epuka msongamano. Fuatilia taarifa za habari na nenda hospitalini. Hizi ni tahadhari mbalimbali tunazopewa kuhusiana na virusi vya korona, na hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele, na hizi ndo habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele waandika kuwa agizo atakayepandisha bei vitakasa mikono, barakoa atachukuliwa hatua. Wazushi kuhusu korona wadakwa, ni kwa upotoshaji walioufanya kupitia mitandao ikiwemo ya Twitter, Instagram, Facebook na makundi ya WhatsApp. Kamanda Mambo sasa asema na bado msako unaendelea. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Ukurasa wa mbele bado gazeti la Uhuru kuna habari ambayo anasema kuwa Ulaya wafuasi 15 wapandishwa kizimbani, habari ikipatikana katika ukurasa wa ndani. Lakini simanzi vifo vya maofisa watano TRC ajali ya treni. Habari uchunguzi mkali waanza kujua undani kilichotokea hadi treni ya Kiberenge kugongana uso kwa uso, habari ikipatikana ukurasa wa tatu. Lakini habari kwa njia ya picha ikionyesha mfano wa kiberenge cha shirika la reli Tanzania TRC ambacho kilipata ajali juzi kwa kugongwa na treni na kusababisha vifo vya wafanyakazi watano wa shirika hilo. Ajali hiyo ilitokea eneo lililoko kati ya stesheni ya Mwakinyumbi na Gendagenda Ruvu Junction mpaka Ruanzi Junction Korogwe mkoani Tanga. Habari kwa njia ya picha hiyo ikipatikana ukurasa wa mbele. Lakini wahandisi 12 wa TANROADS waundiwa tume ya kuwachunguza. Habari pia inapatikana ukurasa wa 5. Polepole amnanga Mbowe asema amepotosha umma. Habari pia ikipatikana ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Uhuru kweli daima, na huu ndio ukurasa wake wa mbele kama unavyoonekana, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo kama zinavyoonekana katika kurasa hizo. Lakini moja kwa moja nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, nalikamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo nasema kuwa tishio korona, waumini wasali nyumbani. Mbowe asema waumini waswali nyumbani. Chadema yaitaka serikali ifunge mipaka. Ruvuma wakosa vifaa. Zanzibar yafunga baa kumbi za starehe. Waziri mkuu afunguka. Habari hiyo ikiendelea ukurasa wa pili, wa 3 na 26. Lakini mameneja walivyokufa ajali ya treni na Kiberenge, habari pia ikipatikana ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa mbele bado gazeti Nipashe laandika kuwa wataalamu wafichua helmeti zilivyo hatari kwa korona, habari ikipatikana ukurasa wa pili. Milioni 30 yasajiliwa daftari la mpiga kura, habari ikipatikana ukurasa wa 7. Ukurasa wa mbele bado gazeti la Nipashe mwanga jamii, habari kwa njia ya picha inasema wabunge wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Halima Mdee wa Kawe kushoto, Esther Bulaya wa Bunda mjini wa pili kushoto, na baadhi ya wanachama wengine wa chama hicho wakiwa katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana kabla ya kusomewa mashtaka yao 7. Habari kwa njia ya picha ikipatikana ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Na hili ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana, na huu ndio ukurasa wake wa mbele kama ulivyoandika habari hizo zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele. Nikiachana na gazeti la Nipashe mwanga jamii, moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Mwananchi laandika kuwa ajali ya treni ilivyoua wafanyakazi watano, wamo mameneja watatu wa shirika la reli, ni baada ya treni kugonga Kiberenge. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa mbele. Pata nakala yako usome majina ya hao mameneja ambao waliofariki katika ajali ya treni. Nikiachana na habari hiyo, moja kwa moja ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi na kutana na habari nyingine ambayo nasema vyama vya ihoji neki uchaguzi huru, vya shauri vita ya korona. Habari ikipatikana ukurasa wa 4. Bado ukurasa wa mbele waandika kuwa waajiri waonywa kampuni kutotumia korona kama kisingizio. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini mtifuano kortini, mgogoro familia ya Mareale. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3. Bado ukurasa Mbele gazeti hili kuna habari ambayo anasema kuwa Dr. Mahanga fariki dunia, wanasiasa wamlilia. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 5. Mwanzo wa kampeni uchaguzi mkuu mwaka 1975 ni uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mpenzi msikilizaji, habari hii kila siku inaendelea katika gazeti la Mwananchi, lakini pia kwa leo inapatikana katika ukurasa wa 8 gazeti la Mwananchi. Kabla sijaachana na gazeti la Mwananchi, nakutana na habari kwa njia ya picha ikimwonyesha Rais Magufuli kwenye tafakari, kama picha inavyomwonyesha hivi. Huyu ndo Rais Magufuli kwenye tafakari. Rais Magufuli anatafakari nini? Rais John Magufuli akiwa amejipumzisha juu ya jiwe lililopo eneo la Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma jana. Mkoa huo una vivutio vingi ikiwemo milima yenye mawe makubwa. Habari kwa picha inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Mwananchi nalo laandika tahadhari, yasema taarifa ya dharura ya afya kwa umma, epuka kugusa macho, pua na mdomo. Tahadhari hiyo inatolewa pia katika gazeti la Mwananchi. Hili ni gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na hizi ni habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, nikurejeshe kwake Hadija Hassan kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo, lakini nikirudi nitaziangaza habari za kimataifa, tahariri, michezo na burudani katika kurasa za nyuma za magazeti ambayo wamenifikia. Kwako Hadija Hassan kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Sauda Abdallah, nami nikiliangaza gazeti la Zanzibar Leo katika habari za kimataifa, ukurasa wa 11 pana habari imeandikwa Ujerumani, Umoja wa Ulaya ni mbaguzi, Taliban Afghanistan wajadili kuachiwa kwa wafungwa, korona yapunguza wahamiaji haramu Marekani, Hamas wafungwa na Kipalestina nchini Saudi Arabia waachiwe, Pakistani yaitaka Marekani iondoe vikwazo dhidi ya Iran. Hizo ndizo habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa 11 habari za kimataifa. Lakini ukurasa wa 16 habari kutoka Afrika Mashariki, polisi wavunja ibada kanisani. Ni kwa namna gani wakavunja hii ibada? Nunua nakala hii ya gazeti la Zanzibar Leo. Uganda yawasihi wananchi kuwa watulivu. KDF yaua Al-Shabaab 12 Bon. Lakini pana habari picha ikionyesha baadhi ya wananchi jijini Nairobi wakigombania usafiri wa umma nchini humo, ambapo kesi za maambukizi ya korona yakiongezeka. Rwanda yaongeza mikakati kudhibiti korona. Hizo ndizo habari za kimataifa katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini kumbuka we msikilizaji au we mtazamaji, unaweza kututembelea kupitia YouTube yetu ZBC Zanzibar. Sauda Abdallah, mimi nimekamilisha habari za kimataifa katika gazeti hili la Zanzibar Leo.
Asante sana Khadija Hassan. Kimataifa katika gazeti la Uhuru ndivyo unavyosoma habari hizo. Lakini kabla sijaziangaza kurasa za kimataifa, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, na kukumbusha tu pia tunapatikana katika chaneli ya YouTube ZBC Zanzibar. Lakini moja kwa moja nikianza kurasa za kimataifa katika gazeti la Uhuru laandika kuwa mapambano ya korona Afrika Mashariki ya pamba moto, habari hiyo ikitokea huko nchini Kenya. Lakini wafungwa 23 wamekufa baada ya kutokea mkanganyano uliosababishwa na hofu ya kuenea kwa virusi vya korona katika gereza moja huko nchini Colombia. Lakini pia rais wa Irani Hassan Rouhani amesema Marekani inaweza kuondoa vikwazo dhidi ya taifa lake kama inataka kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na mlipuko wa maambukizo ya virusi vya korona. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa kimataifa ikitokea huko nchini Iran. Lakini pia kuna habari ambayo nasema serikali ya Misri imeanza kuondoa wanajeshi wake nchini Libya ikiwa ni mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Habari hiyo ikitokea huko nchini Misri. Hizi ni habari za kimataifa katika gazeti la Uhuru. Sasa nizigeukie tahariri katika magazeti mbalimbali umenifikia, lakini nikianza na mhariri wa gazeti la Uhuru. Mhariri wa gazeti la Uhuru anasema nini leo? Anasema mamlaka ziwe makini na mvua zinazonyesha. Huyu ni mhariri wa gazeti la Uhuru akitoa hayo.
Maneno yake akisema hivyo, tuwe makini na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema hongera TMA kwa ufanisi wa utabiri wa hali ya hewa. Huyu ni mhariri pia wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini mhariri wa gazeti la Nipashe katika maoni yake kwa siku ya leo anasema tujihadhari na korona, lakini tuchape kazi. Huyu ni mhariri wa gazeti la Nipashe. Mhariri wa gazeti la Mwananchi katika maoni yake anasema hivi: tushirikiane kutoa elimu ya korona. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mwananchi. Lakini moja kwa moja sasa nizigeukie kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa zake za nyuma michezo na burudani, la jinadi na habari ambayo inasema kuwa tano michezo inayotakiwa Simba ishinde ili kutoa ubingwa wa ligi kuu, siku za kocha Simba za hesabika, habari ikipatikana ukurasa wa mbele. Juviki kukutana na adhabu, hiyo ni habari nyingine. Lakini Lulu karantini siku 14 na Faridi Himidi wafunguka. Habari nyingine nasema Yanga ya mnyatia Lusajo. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa mbele, kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Uhuru. Lakini habari kwa njia ya picha ikionyesha watoto wenye umri chini ya miaka 5 wakifanya mazoezi chini ya kocha wao katika viwanja vya michezo ya shule ya International School Tanganyika, Dar es Salaam hivi karibuni. Habari kwa njia ya picha hiyo kama inavyoonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na hizi ni habari mbalimbali za michezo zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za nyuma za magazeti haya. Nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima katika kurasa zake michezo na burudani, nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo inasema kuwa Kagere wenzake 10 karantini, habari ikipatikana ukurasa wa nyuma. Lakini mchezaji United augua corona na bodi ya ligi yatoa masharti. Lakini Miss Rwanda mwaka 2020 ajiengeza mwenyewe, habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini viwanja Brazili vya wa hospitali za corona. Kurasa za michezo na burudani kama zinavyosomeka katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likiwa leo ni la Afrika Mashariki kama linavyoonekana ukurasa wake wa nyuma. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na likamata gazeti la Nipashe kurasa zake michezo na burudani laandika kuwa Morrison mengi mazuri yanakuja, hiyo ni kauli yake. Lakini Baka kumweka sokoni Griezmann. Habari nyingine anasema kuwa Ndemla azitesa Simba Yanga ni baada ya kiungo huyo kukataa kusaini mkataba mpya safari yake ya kucheza soka Sweden. Sasa habari hii ikiendelea katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti la Nipashe katika kurasa zake michezo na burudani, na kama linavyoonekana huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili katika kurasa zake michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Nipashe moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi, ndivyo ninavyohitimisha kurasa za michezo na burudani. Laandika kuwa vita Dodoma ehefu FDL yafikia patam, lakini maajabu ya Kagera Lipuli yako hapa. Mashindano ya ligi kuu bara imesimama kwa siku 30 kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kurasa za michezo na burudani ndivyo ninavyohitimisha katika gazeti la Mwananchi, na huu ndio ukurasa wake wa nyuma gazeti la Mwananchi, na hizi ndio habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Kabla sija kurejesha kwako Khadija, tujikumbushe tu magazeti ambayo yaliotufikia na habari kubwa zilizobeba magazeti hayo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ilikuwa ajali ya treni ilivyoua wafanyakazi watano, wamo mameneja watatu wa shirika la leri, ni baada ya treni kugonga kiberenge. Lakini pia gazeti la Nipashe lilikuwa na habari kubwa ambayo unasema tishio la korona, Mboya wataka waumini waswali majumbani, Chadema yaitaka serikali ifunge mipaka, Ruvu yakosa vifaa, Zanzibar yafunga baa, kumbi za starehe, waziri mkuu afunguka. Lakini pia gazeti la Habari Leo la Afrika Mashariki, habari kubwa ilikuwa nasema Majaliwa aunda kamati tatu kukabiliana na korona. Lakini pia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari pia ilikuwa habari kubwa yasema kuwa agizo atakayepandisha bei za vitakasa mikono barakoa atachukuliwa hatua, wazushi kuhusu korona wadakwa, ni kwa upotoshaji waliofanya kupitia mitandao ikiwemo ya Twitter, Instagram, Facebook na makundi ya WhatsApp. Na kusihi nawe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, achana na habari za uzushi kuhusiana na maradhi hayo. Kwako Hadija kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Sana Sauda Abdallah. Nami nikiangaza tahariri katika gazeti la Zanzibar Leo imeandikwa tusione haya kuzilinda, kuzitetea haki za wenye ulemavu. Hiyo ndio tahariri ambayo imeandikwa katika gazeti la Zanzibar Leo. Sasa nami nikiziangaza kurasa za mwisho katika gazeti la Zanzibar Leo, inakuwa ni kurasa ambazo zinaandikwa habari za kimichezo, na kwa siku ya leo limeandikwa somo la sayansi ya michezo la pangiwa mipango maalum. Ni habari ambayo imeandikwa na Nasra Manzi. Wadau ZFF tumieni mapumziko kusaka wadhamini. IOS yajipa muda kuahirisha Olympic. Lakini pana habari picha ikimwonyesha mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hassan Khairallah Tawakal akisoma ripoti ya idara hiyo mbele ya wajumbe wa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi walipofanya ziara katika ofisi za idara hiyo maeneo ya Vuga. Ni picha ambayo imepigwa na Ameri Khalid. Ukurasa wa 22 gazeti la Zanzibar Leo likiandika michezo ya ndani. Pana habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kituo cha kukuza vipaji vya soka YFDA kinachomilikiwa na aliyekuwa kocha msaidizi wa Taifa Star Ali Bushiri wakimiliki mipira katika mazoezi ya kituo hicho katika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar. KMKM yapunguza muda wa mazoezi. YFDA yalenga kuibua na kuendeleza vipaji. Lakini pana habari ambayo imeandikwa na Zainab Atupae, Shaba yatumia mapumziko ya corona kujipanga upya. Hizo ndizo habari za kimichezo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Zanzibar Leo kwa siku ya leo.